Hello, hapa tunaenda kukuelekeza jinsi ya kutumia app ya Mazao Hub kwa ajili ya kufanya usimamizi wa shamba lako. Sasa ili uweze kutumia Mazao Hub kwa mara ya kwanza, ni lazima uhakikishe kwamba app yako ya Mazao Hub imekuwa installed kwenye simu yako kabla hujaanza jambo lolote. Na ili uweze kuinstall app ya Mazao Hub kwenye simu yako, nenda kwenye app yako ya Play Store. Nenda kwenye app yako ya Play Store. Ukishafika kwenye app ya Play Store, basi unaweza ukatafuta Mazao Hub. Unaweza ukatafuta Mazao Hub kwenye Play Store. Ukitafuta Mazao Hub kwenye Play Store, utaiona app ya Mazao Hub iko pale. Na ukishaipata app ya Mazao Hub kama unavyoona hapa, maana yake unaweza ukafanya installation ya app yako kwenye simu yako. Kwa hiyo utafanya installation ya app yako kwenye simu yako. App inakuwa downloaded na inakuwa installed tayari kwa matumizi kwenye simu yako kama hivyo. Kwa hiyo tayari app yangu ya Mazao Hub imekuwa installed kwenye simu yangu. Nafanya enabled, nina open ili niweze kuanza matumizi ya mazao ya app yangu ya Mazao Hub kwa ajili ya kufanya usimamizi wa shamba langu au usimamizi wa mashamba ambao ya wakulima wangu kama nafanya contract farming. Sasa ukifungua app yako ya Mazao Hub kama hivi, then unaweza ukaanza zoezi sasa la kujisajili kwenye app yako ili mambo mengine pia yaweze kwenda. Kwa zoezi la kwanza, nenda ka register, kwa sababu ni mara ya kwanza unakuja kwenye application yetu, nenda ka register account yako ili uweze kuitumia mara kwa mara kwa ajili ya usimamizi wa shamba lako. Ukija hapa kuna button ya register. Ukifumua button ya register, basi utaona kuna fomu ambayo tunatakiwa kuijaza kwa ajili ya kujisajili kwenye app ya Mazao Hub. Kwa hiyo cha kwanza utaanza kuandika jina, labda jina langu naitwa hili hapa Adelard Urasa. Hilo ndo jina langu. Address yangu ni 62220 Chanika. Yes. Sasa hapa unaweza ukawa either unajisajili kama agronomy au kama farmer. Mi wacha nijisajili kama agronomy. Wewe unaweza ukachagua mwenyewe kuendana na title yako. Hapa ni namba yako ya simu, kwa hiyo utaweka namba yako ya simu ya ambayo itatumika ndani ya Mazao Hub kwa ajili ya communication na activity nyingine. Hakikisha unaweka namba sahihi ili iwe rahisi kuwasiliana na wewe kunapokuwa na jambo lolote ambalo linahitaji maboresho ndani ya Mazao Hub. Baada ya hapo, weka email yako. Email yangu ni mazao@mazaohub.com. Hiyo ndio email yangu. Hapa naweka password yangu. Hii ni nywila ambayo nitatumia kuingilia kwenye akaunti yangu muda wote utakaostahili kuingia. Sasa lazima ukubaliane na terms and service kabla hujaanza kutumia Mazao Hub. Kwa maneno zaidi unaweza ukasoma private policy yetu ili uweze kujua Mazao Hub inafanya nini na itatumia data zako kwa ajili gani. Itatumia data zako kwa ajili gani? Itatumia data zako kwa sababu gani? Samani, nimeweka simu ambayo tayari ishatumika kwenye mfumo, ndio maana ananiambia my phone is already taken. Yes, kwa naweza nikabadilisha simu nikaweka simu nyingine. Yes, na nikishaweka simu nyingine, manake sasa naweza nikajisajili ndani ya mfumo wa Mazao Hub tayari kama farmer, tayari kwa matumizi mengine. Jambo la kwanza ni kujisajili wewe sasa kama mkulima au kama kusajili wakulima wako ili waweze kuanza kutumia mfumo wetu. Kwa hiyo hapa kuna fomu ambayo utajisajili kama mkulima au utasajili wakulima wenzako ili waanze kutumia fomu yetu. Kwa hapa kuna add button, ambao utakayo iadi kwa ajili ya mfumo wetu. Kwa hiyo utaandika jina lako la kwanza na jina lako la mwisho. Utaandika namba yako ya simu, aidha inaweza ikawa ni ile ile tuliyotumia kule mwanzo au ukatumia namba nyingine, inaruhusiwa. Hapo utaandika email yako. Yes. Then utasema wewe unapatikana mkoa gani? Kwa mfano mimi nasema napatikana mkoa wa Morogoro. Wilaya ninayopatikana ni Mvomero. Kata ninayopatikana mimi hapa katika wilaya ya Mvomero ni Mhonda. Then naweza nikasema kama nimejiunga na grupu yoyote katika shughuli zangu za kilimo. Hapa utasema mwaka ambao wewe umezaliwa. Yes, utasema mwaka ambao umezaliwa. Kwa utaweka tarehe yako ya kuzaliwa hapa. Hapa tunaweka tarehe ya kuzaliwa. Sawa, tuassume tu ni hiyo hapo. Kwa tayari nimepata tarehe yangu ya kuzaliwa. Kwenye physical address basi utaweza kustate kijiji ambacho unachopatikana. Hiki ni kijiji unachopatikana, ndio kinakaa kwenye physical address yako. Na hapa utatuambia kitambulisho chako, utatuwekea kitambulisho chako cha taifa ya katika au kitambulisho kingine chochote ulichonacho, lakini mainly we prefer kutumia kitambulisho cha taifa. We prefer tutumie hapo kitambulisho cha taifa. Kwa hapa naweka kitambulisho changu cha taifa, naweka kitambulisho changu cha taifa alafu najisajili kama mkulima. Kumbuka tulisema tunaweza tukaitumia kama contract farming, tunaweza tukaitumia kama contract farming. Kwa hiyo still bado una uwezo wa kuadi mkulima mwingine na mwingine na mwingine katika mfumo wako. Ya, kwa hapo tayari nimeshajisajili kama mkulima, sijaweka profile picha, lakini naweza nikaiongeza profile picha baadaye, hiyo haina tatizo. Kwa hiyo nimeshajisajili kama mkulima, napatikana kwenye hicho kijiji hapo. Nikiingia ndani nitakutana na details zangu mimi kama mkulima. Kwa kama nina mkulima mwingine ambaye yuko kwenye network yangu, still bado naweza nikamuongeza hapo. Sasa baada ya kujisajili kama mkulima, mfumo wetu unakupa option ya kuendelea kufanya activity nyingine, kwa ajili ya kuboresha zaidi. Kwa kwenye sehemu yetu ya pili tutakuletea jinsi ya kusajili shamba lako na kuweza kupima ukubwa wa shamba lako.